Na basi tuangalie viongozi waliowahi kushika nafasi hizi ambazo zimejazwa. Tuanze na ya naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Dkt. Mwigulu Nchemba, chini ya serikali ya awamu ya nne akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kukaa kitengo cha fedha, akachaguliwa kuwa naibu katibu mkuu wa chama hicho na kudumu kati ya mwaka 2012 hadi 2015. Rajabu Luhavi, yeye ni balozi huyu ambaye amewahi kuhudumu Msumbiji, Eswatini na Madagascar, na pia aliwahi kushika nafasi hii kwa mwaka 2015 hadi 2017. Rodrick Mpogoro ni mwingine huyu ambaye aliwahi kuwa katibu tawala wa Katavi. Rodrick Mpogoro naye pia aliwahi kushika nafasi kama hii mwaka 2017 na mpaka 2021. Bi Christine Mndeme, utakumbuka kwamba aliwahi kuwa ofisi ya makamu wa rais mazingira akiwa naibu katibu mkuu na mkuu wa mkoa wa Shinyanga, naye pia alipata kushika nafasi hii ya naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi 2021 hadi 2023. Akiachwa katika kiti hicho na mtangulizi wake Christine Mndeme mwaka 2023 hadi 2024, Anna Mringi Macha aliingia ofisi ya CCM wakipishana. Tugeukie sasa makatibu wa itikadi na uenezi waliowahi kushika nafasi hizo. Tuanze na Nape Moses Nnauye ambapo amesifika sana na bao lake la mkono wakati akishikilia nafasi hii, wakati ule akiwa katibu wa itikadi na uenezi mwaka 2011 hadi 2011 hadi 2015. Humphrey Polepole, balozi huyu, ameshika nafasi ya ukatibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2016 hadi 2021 chini ya serikali ya awamu ya tano. Shaka Hamdu Shaka yeye alishika nafasi hii kuanzia Aprili 2021 hadi Januari 2023. Bi Sofia Mjema akashika nafasi hiyo Januari 2023 hadi Oktoba 2023 na hatimaye akashika kiti hicho Paul Christine Makonda akitokea nje kabisa kwa tafsiri ya walio wengi kwenye nje ya uwanja wa siasa alipowekwa kando na kuja kushika nafasi hii, na sasa amerithisha sasa kijiti kwa Amos Makalla. Hapo studio tunaye Bubelwa Kaiza, yeye ni mchambuzi wa siasa hapa nchini. Karibu sana.
Asante sana Ivona.
Safu hii ya vijana ndio matumaini mapya Chama cha Mapinduzi?
Kwa kusoma mtiririko wa matukio tangu Rais Samia au mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi Rais Samia Suluhu Hassan, mabadiliko yamefanyika sana. Kwa hiyo pengine ni vigumu kumsoma kwamba hatabadilisha tena kabla ya uchaguzi mkuu, isipokuwa kwa sasa tukitathmini tunaona pengine hao waliowateua waliwahi kuwa kwenye chama na kwa kuzingatia kwamba kuna katibu mkuu mpya ambaye anahitaji watu wapya wafanye kazi, na kimsingi ukiona waliokuwa walikuwa muda fulani huko nyuma kama Amos Makalla aliwahi kuwa katibu wa fedha na uchumi wa Chama cha Mapinduzi nadhani baada ya uchaguzi mwaka 2007. Kwa hiyo na wakati ule na kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, ndio wakati ambapo vile vile wakati mkuu wa sasa hivi Nchimbi alikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo utaona kama ni timu ambayo inafahamiana, ni timu ambayo iliwahi kufanya kazi kutoka awamu ya 4, awamu ya 5, sasa ni awamu ya 6.
Ni sahihi Kaiza nikisema kwamba kujazwa kwa nafasi hizi kumeendana na kasi ama utendaji kazi wa katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi?
Nadhani ni matumaini ni hayo. Tathmini hatuwezi kuifanya sasa kwa sababu muda ni mfupi, ila matumaini ni hayo ya kwamba katibu mkuu apate watu ambao atafanya nao kazi ambao watakidhi haja ya matakwa ya mwenyekiti wao.
Unahisi kwamba hatutofika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na timu hii? Kwa nini?
Kama nilivyosema awali, tunajaribu tuunganishe shughuli za serikali na shughuli za chama. Ninachoweza kujifunza hapa ni kitu kimoja cha msingi sana, na pengine tunaweza tukielewe kwa Tanzania wote, ni kwamba huko tulikotoka miaka CCM inaanza ilikuwa na chuo cha chama inafundisha makada wake. Miaka ya hapa karibuni hakuna watu wanakwenda kwenye mafunzo ya chama ya itikadi, na kwa hiyo
labda pengine yamehamia kile chuo cha
hicho ambacho kimeishwa Kibaha miaka miwili iliyopita, nadhani hakijaanza kufanya kazi inayokusudiwa, na isitoshe sio cha chama peke yake, Ni cha vyama vya SWAPO, ANC na ZANU PF na vyama vingine.
Sasa
Kwa hiyo kikubwa hapa chasema ni kwamba pengine kule kutokuwa na mafunzo ya kiitikadi ndani ya chama kunaleta matatizo kutokuwa na viongozi ambao wamefunzwa ndani ya chama na wana itikadi ya chama. Pengine hiyo ndio sababu ya kubadilisha kila wakati, kwa sababu watu wanakuwa wakifika wanakuwa wanajifunza, lakini kabla hawajajifunza vizuri pengine makosa yanatokea, wanaondolewa na letwa wengine.
Sasa Kaiza, kwani wewe unaona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ama secretariat nzima ya Chama cha Mapinduzi inatafuta viongozi wa namna gani hasa?
Nadhani lengo lao nitafuta watu ambao kama kwa mfano alikuwa Mzee Kinana alivyo sasa hivi, watu wana hiyo, lakini kama nilivyosema hii kada ya vijana yote hajaenda kwenye chuo chochote cha chama. Kwa hiyo wanawaona kwa namna pengine wanavyojitokeza kuzungumza kwa wakati mmoja vijana, lakini kitu cha kuhimili mazingira ya kiitikadi nadhani baada ya kijakuwa. Kutaona watu kwa mfano kama marehemu Mzee Kingunge, Mungu amlaze mahali pema, amekaa sana kwenye kiti cha uenezi kwa sababu alikuwa ni kweli ni Kingunge hasa kwa maana ya kwamba alikuwa amesomea itikadi na anafundisha wenzake. Lakini sasa hivi ukienda hata kusikiliza programu za kufunza wanachama wake, zamani kulikuwa na shule, hata wakishajifunza hawa viongozi wanafundisha makada wengine mpaka vijijini watu wanakaa wanajifunza itikadi ya chama, kitu ambacho sasa hivi hakuna kabisa.
Sasa Jokate Mwegelo anatoka UWT na kuingia kwa UVCCM. Tutegemee nani UWT, mwenye vigezo gani kuziba hiyo nafasi?
Pengine tuanzie alivyokuwa mkuu wa wilaya, amezunguka kama wilaya tatu hapa tangu wakati wa utawala wa awamu ya tano, kabla hajaingia juzi juzi hapa kuwa katibu mkuu wa umoja wa wanawake, na sasa hivi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa jumuiya ya vijana.
Sasa
Ni jambo jema na bado ni kijana, pengine utendaji wake kwa chama nadhani unaweza ukafaa, isipokuwa kama nilivyosema mimi
nafasi ya UWT katibu mkuu,
sasa alikuwa nafasi ya katibu mkuu na amekaa muda mdogo kidogo,
tutegemee hiyo nafasi kujazwa na kaliba ipi?
na natarajia ni watu wa aina ile ile. Sitarajii kwamba kutakuwa na matatizo tofauti, kwa sababu kwa kawaida tunaona ni watu wanazungushana.
Sasa
Tumia neno la Kiingereza ni kwamba kuna wana recycle, yani wanatoa huko wanampeleka huko wanampeleka huko, lakini katika hali ya kawaida mimi nadhani kuna kitu kinatokea kwamba pengine maelewano ya kikazi baina ya mwenyekiti na watendaji wa secretariat hajakaa vizuri, ndio maana kunakuwa na mabadiliko kila wakati.
nakushukuru sana, asante sana. Ni Bubelwa Kaiza, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa.